Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nasikia kama wanapigwa lakini hamna anayelia. Unajua. Sasa mimi nikahisi labda tayari wamesha nini? Wameshawaua. Ndio nilichukua nikiogopa.
Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, leo hii tena kukumbusha ajali ambazo ziliwahi kuwapata wasanii maarufu kutoka hapa East Africa na wakanusurika kufariki. Yani walinusurika kufariki. Nakumbuka Diamond Platnumz ilikuwa ni Juni 23, alisema mwenyewe kwa mdomo wake kwamba da, nimenusurika kufariki leo hii baada ya kupata ajali mbaya. Tutaenda kuongea muda si mrefu. Pia Alikiba nakumbuka ilikuwa ni Mei 2 mwaka 2015 alivamiwa na watu kama 20 hivi wanaohisiwa kuwa ni majambazi nyumbani kwake. Kipindi hicho alikuwa anakaa kule maeneo ya Kunduchi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania na kunusurika pia kufariki. Mbali na Alikiba pia kuna mtu kama BENPOL pia aliwahi kunusurika kule Mbudya jijini Dar es Salaam nchini Tanzania na masta wengine kadha wa kadha. Ebane, kama jirani yako uko naye karibu hapo alafu unamuona amekaa kaa tu idle, hajashika simu wala nini, amsikilize Middlesimba, mwambie muda huu Middlesimba yuko nea, asipitwe na hiki ambacho kinaenda kuwa happen this time. Acha roho mbaya, msitue mwana, mwambie Middlesimba muda huu yuko nea. Hata kama ni mamako, we mwambie tu mama, Middlesimba muda huu yuko nea. Mshika simu, washa data, then ingia YouTube search Middlesimba, usipitwe na hiki ambacho Middlesimba anaenda kukifanya this time. Ebane, tuanze kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Nakumbuka ilikuwa ni June 23 mwaka 2018, so ni mwaka jana tu hapa, sio mbali. Diamond Platnumz akiwa huko nchini Marekani alikuwa ameenda kufanya show moja, na baada ya show akaingia kwenye gari kwenda hotel. Hapo ndipo kisanga au balaa hilo lilipomkuta. Walipata ajali mbaya, na aliposti video au alishare video na sisi inamuonyesha akiwa kwenye gari, alikuwa yeye, Romy Jons na watu wengine kadha wa kadha. Then before ya ajali, yani kabla ya ajali, hapo ilikuwa ni kabla ya ajali. Hiyo video unaitazama hapo ilikuwa ni kabla ya ajali. Baada ya ajali hatujui kitu ambacho kiliendelea. Ebane, Diamond aliandika ujumbe ufuatao baada ya kunusurika kifo kufuatia ajali hiyo ambayo ilitokea akiwa huko nchini Marekani baada ya kumaliza show. Aliandika hivi: da, tumepata ajali na kunusurika kufa usiku wa leo wakati tunatoka kwenye show, ila Mwenyezi Mungu ametupa nafasi nyingine tena ya kuishi na kuendelea kushikana mkono na vijana wenzangu mtaani. Kwa pamoja tuziokoe familia zetu duni. Naomba nirudie tena, da, tumepata ajali na kunusurika kufa usiku wa leo wakati tunatoka kwenye show, ila Mwenyezi Mungu ametupa nafasi nyingine tena ya kuishi na kuendelea kushikana mkono na vijana wenzangu mtaani. Kwa pamoja tuziokoe familia zetu duni. Ulikuwa ni ujumbe wa nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz baada ya kupata ajali hiyo mbaya na kunusurika kufariki. So kwa wewe ambaye ulikuwa unahisi maybe Diamond Platnumz hajawahi kabisa kukutana mabalaa kama hayo, hiyo siku ya March, ilikuwa sio March kumradhi, ilikuwa ni Juni 23 mwaka 2018 alikutana hicho kisanga, alipata ajali mbaya sana huko nchini Marekani na Mwenyezi Mungu alimpigania na kumpa nafasi nyingine ya kuishi, kama yeye anavyosema kwamba aendelee kumtegemea yeye, pia wainue vijana wengine ambao bado wako mtaani hawajui wapi watatokea. Ebane, tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu cause yeye ndiye kila kitu. Tukiachana na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, ajali mbaya hiyo ambayo alipata. Pia nguli mwenzake, msanii mwenzake pia Alikiba, mpinzani mwenzake, alipata balaa moja zito sana. Alikiba ilikuwa ni tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2015, kitambo sana, alivamiwa na watu karibia 20 iliyodaiwa kwamba walikuwa ni majambazi. Walimvamia kipindi hicho alikuwa anakaa kule Kunduchi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na kuingia ndani na kupora mali zote. Walipora vitu vingi sana. Walichukua vitu vya thamani, zile vifaa vya electronics na vitu vingine kadha wa kadha kama nguo, viatu, na kuwapiga vibaya watu wengine ambao walikuwa mule ndani, lakini Alikiba kidogo hawakumjeruhi cause yeye alikuwa kwenye chumba kingine na walikuwa wanamuulizia Alikiba yuko wapi, Alikiba yuko wapi, walikuwa hawajui yuko kwenye chumba gani.
Sasa hivi na watatu.
Yani inakwenda kama kwa msimu hivi. Mara ya tatu walitaka kuniua kabisa kwa risasi. Mara ya pili walitaka kuniua kwa risasi kule nyumbani kako, nikahama, ni bado pia wakanifuatafuata hivyo hivyo.
Kwa mujibu wa maelezo ya Alikiba, anadai kwamba ilikuwa ni saa 9 usiku. Watu wao ndo muda ambao walivamia nyumba hiyo, na alisikia kelele kwa nje. Alihisi huenda zinatokea mbali, kumbe zilikuwa zinatokea nyumbani kwake ambako alikuwa anakaa. Kelele hizo zilikuwa ni za wale watu walikuwa wanajaribu kuvunja mlango kwa nguvu. Yeye alikuwa anahisi ni mbali, kumbe ni kwake hapo hapo kilikuwa kinanuka. Anadai kwamba alitamani iwe ndoto, lakini ilikuwa sio ndoto. Kila akijaribu kulala anaona sio ndoto. Ndio kweli wazee wa kazi tayari wamo ndani na wakaanza kutembeza kichapo mule kwa baadhi ya watu ambao walikuwepo mule na walikuwa wanamtaka Alikiba, sema wakashindwa kujua chumba ambacho Alikiba alikuwa amelala. So Alikiba alichill tu na hakutoka kabisa. Alimwomba Mwenyezi Mungu amuokoe kutoka kwenye hilo balaa, na kweli Mwenyezi Mungu akamuokoa salama salmin. Ila vitu ndio hivyo vilibebwa, walibeba accessories zote, walibeba vifaa vyote vya electronics, walibeba sijui manini, viatu, nguo na vitu vya thamani vingi tu. Jumla Alikiba anadai kwamba alichukua vitu vyenye thamani kama milioni 6 hivi. Kipindi hicho ilikuwa nyingi, mwaka 2015 ilikuwa ni hela nyingi kweli kweli. So walichukua vitu vyenye thamani kama ya milioni 6 hivi wakasepa, lakini roho yake wakamwachia. Ndio kitu cha muhimu, walichukua vitu lakini roho yake wakamwachia. Ebane, tumsikilize hapa kidogo Alikiba akielezea hiyo issue au mkasa ambao ulimkuta hiyo siku ya ilikuwa ni usiku wa kuamkia Mei 2 mwaka 2015. Tunakalili mpaka tarehe, hatuachi kitu. Ebane, tumsikilize hapa Alikiba akisimulia kwa ufupi, then mimi nitarudi.
Ambao walikuwa wamelala chumba cha pili, kwa sababu nasikia kama wanapigwa lakini hamna anaelewa. Unajua sasa mimi nikahisi labda tayari wamesha nini, wameshawaua. Ndo nilichokuwa nikiogopa, lakini akili inaniambia kwamba nisitoke. Nikawa naomba Mwenyezi Mungu aninusuru katika hilo swala, lakini kwa kweli sikuweza kuconcentrate. Mimi nilichokuwa naomba tu Mungu aninusuru. Ila nilikuwa nasikia kwa wanawaambia sijui walale chini, sijui nasikia wanawapiga, nasikia kwa sauti kabisa wanawapiga. Sasa cha kwanza ni
Naam, huyo alikuwa ni Alikiba ameeleza jinsi ambavyo alinusurika usiku wa kuamkia Mei 2 mwaka 2015. Hiyo siku hatakaa isahau. Yaani hawezi kabisa kuisahau. Hivi Alikiba kujikojolea kweli? Maana sio kwa varangatilo. Kwenye ile ajali ya Diamond Platnumz pia aliyoipata ilikuwa ni June 23 mwaka 2018. Baada ya kupata ajali hiyo, I don't know hali yake ilikuwaje. Hakuamini amini kwanza kama amenusurika. So ndo kitu ambacho kimempata pia Alikiba, hakuamini kabisa kama wale watu zaidi ya 20 wamemwacha salama salmini. Na anadai kwamba kama umemsikia vizuri, sio tukio la kwanza kumtokea, pia liliwahi kumtokea akiwa kule nyumbani kwao Kariakoo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na kule anadai kwamba alinusurika kabisa kupigwa shaba. So ni kitu ambacho kimemtokea kama mara tatu kwa madai yake. Tuachane na mambo ya Alikiba, tuje kwa msanii mwingine anaitwa BenPol, Bernard Paulo. Nao na baby mama wake anaitwa Analisa kutoka huko nchini Kenya. Ebane, BenPol pia aliwahi kukutwa na balaa moja kwenye kisiwa cha Mbudya. Ilikuwa ni mwaka 2015 Juni 6, ilikuwa ni tarehe 6 mwezi Juni mwaka 2015. Boti ambayo walikuwa wakisafiria walikuwa wanatoka kisiwani Mbudya kuja Jangwani Sea Breeze. Kufika katikati boti kazima. Baada ya kuzima ikaanza kuingiza maji taratibu na ikaanza kuzama taratibu, ikazama yote kabisa. Bahati nzuri walikuwa wamevaa life jackets, bila hivyo mambo yangekuwa sio mambo. So Mwenyezi Mungu aliwalinda na mpaka leo hii inabidi waendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu na wasali sana. Ibane, BenPol alinusurika hivyo, alikuwa amevaa ile life jackets na walikaa majini, walikaa kwenye maji kwa muda wa zaidi ya saa moja, walikaa kwa zaidi ya saa moja mpaka pale wavuvi walipopita wakawaona, ndo wakaokoa. Basi ndo ikawa pona pona ya BenPol, na tangu hapo alidai kwamba hataenda tena kule Mbudya.
Ebane, au ni baadhi ya mastaa ambao waliwahi kupata mabalaa na wakanusurika kama hivyo, Mwenyezi Mungu aliwapigania. Imani pia na wewe kuna balaa ambalo uliwahi kulipata na Mwenyezi Mungu akakupigania ukanusurika mpaka leo hii. Huna budi kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye kila kitu. Naomba nisiongee sana, it's your time now. Niachie maoni yako hapo chini, maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Na jina au BN the MIC, I mean Mark, ndio nimesimama mtu mzima mwenye middlesimba MIDDL3DD3 Simba yangu kabisa nsioze. Sasa kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema, zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.